Alisukumwa kwako kwa ajili ya mapenzi. Ukiwa na shida ambao huwezi timiza hilo tendo la mapenzi, ame left group. Kwa sababu gani? Upendo haipo katika maisha yako, upendo haupo. Sasa wengi tumekatishwa tamaa, tumevunjika mioyo. Kwa sababu gani? Ya upendo haupo. Upendo haupo kwa kiwango inayetosha ya kubeba haya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa upendo ni kwa ajili ya kila mtu, wa jinsia yote, wa lugha yoyote, wa utofauti wake. Hiyo ni upendo. Tunastahili kupenda kila mtu, lakini mapenzi hawezi yafanya na kila mtu. Umenisikia? Mapenzi hawezi yafanya na kila mtu. That is why ninaweza kumwambia Mama Austin ya kwamba you are very smart na Mungu akubariki, na nikimwambia ya kwamba ninakupenda, sijamaanisha mapenzi, nimwambia kwamba ninakupenda kwa sababu neno la Mungu linatuitia kupenda kila mtu. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba itajulikana ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu wakati mtapendana. Sasa hawa wenye naambia wapendane ni wanaume. Hakuambia wafanye mapenzi wanaume kwa wanaume. Aliwaambia wapendane, waonyeshe upendo katikati yao. Sasa wengi tunatafsiri vibaya tofauti ya upendo na mapenzi iko na utofauti. Mapenzi ni yale ambayo tunayafanya katikati ya mwanaume na mwanamke, katikati ya mume na mke, katikati ya dada na ndugu. Hayo ndiyo mapenzi. But upendo, unaweza kupenda baba, unaweza kupenda mama, unaweza kupenda jirani, unaweza kupenda rafiki, unaweza kupenda kolegi wako. Kwa sababu gani? Tuliitiwa kupendana katika jina la Yesu. Na ulimwengu wa saa hii upendo umepungua, na Yesu anasema katika Timotheo ya kwamba nyakati za mwisho watu watajipenda, hawatapendana. Na tuko katika kiwango na watu wanajipenda wenyewe, ambaye baba anakaa kwa hoteli, anakula nyama, anaweka soda kubwa, anakuja nyumbani, akija kulala haangalii watoto wamekula nini, haangalii mama anakula nini, yeye amejaza tumbo yake na ameridhika. Kwa sababu gani? Upendo hauko. Ninawaombea Mungu Baba arejeshe upendo katika familia katika jina la Yesu, arejeshe upendo katika familia katika jina la Yesu. Sikia niwaambie watakatifu, hauwezi niambia ya kwamba Pastor Eliza ananipenda, Bwana Yesu asifiwe, na baadaye aniroge. Haiwezekani. Utarogaje mtu unayempenda? Hawezi niambia kwamba Pastor Eliza ananipenda na baadaye anagawa kanisa ya kwamba washirika wengine wawe wake na mimi nibaki na nusu. Haiwezekani. Hayo sio mawazo ya mtu unayempenda. Angalia sasa vitu ambazo tunaziongea, si maneno ya mtu ambayo unayempenda. Mtu unayempenda hawezi muongelesha jinsi ambavyo unamuongelesha, hawezi behave kwake jinsi ambavyo una behave kwake. Utaanzia wapi? Mwanaume kama Rogers anayependa mke wake na baadaye wakati mke hayupo alete kanadada akaweke kwa kitanda kile kile alale na yeye, na baadaye waoge kwa bafu ile ile, na baadaye msindikize aende, eti kwa sababu macho ya mke wake haimuoni. Acha nikwambie, mahali kuna upendo unasiri kile ambacho unayempenda anasiri kwa ajili yako. Unahisi jinsi yule mwingine angehisi kwa niaba yako. Ndiyo upendo tunazungumzia. Sasa wengi tuna ugonjwa ya akili kwa sababu upendo haupo. Kitu ambacho mnafanya leo, mna experience mapenzi, hakuna upendo. That is why mwanaume mnapendana na yeye, kitu ya kwanza anarukia kwa matiti, afinye hapa, afinye hapa. Kitu ya pili arukie huko chini, aguse hapa, aguse hapa. Ndio anasema eti Bwana ameniona kama. Hiyo sio upendo, hiyo ni mapenzi. Hiyo ni mapenzi. Sikia niwaambie, hayo ni mapenzi. Mimi sijui mko kwa ulimwengu gani, lakini kama huyo dada umempenda na unasikia kwamba utamuoa, haja gani ya kukula chakula ambayo haijaiva? Haja gani? Si ungoje iive? Pasta si awabariki, wazazi wawabariki, waambie kwamba tumewapea permission, hata kama mtalala kwa hiyo guest house miezi 5, nani anawasumbua?
Mlizo nazo ndio zinatuletea tabu, sababu upendo haupo. Yule yote ambaye unasema nakupenda, hakupendi, anataka mapenzi kutoka kwako. Angalia hili neno nikusaidie. Sema haleluya. Naona sasa mmeniangalia mpaka ameni zimerudi chini. But chenye na imani ya kwamba unasikia. Angalia Luka chapter 10 verse 25 to 28. Luka Mtakatifu chapter 10 verse 25 to 28. Neno la Mungu linasema, na tazama, mwana sheria mmoja alisimama amujaribu. Sikia, huyu ni mwanasheria, msomi wa sheria, judge. Alisimama ili amujaribu nani? Yesu. Amujaribu kwa njia gani? Akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Verse 26, akamwambia Yesu, akamwambia mwanasheria, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje wewe? Aha. Yule mwanasheria akamwambia Yesu jinsi ambavyo Torati imeandikwa. 27, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Umeona hiyo? Verse 28, akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Fanya hivyo nawe utaishi. Umupende Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote, na umupende jirani yako kama nafsi yako. Sasa nikuulize swali Karoli, kama huyo mwanaume unampenda jinsi unavyojipenda wewe, swali ni ungekubali wa kuchiti wewe? Na kama huwezi kubali uchitiwe, why unaweza chiti huyo mwanaume? Ni kwa sababu haumpendi. Kama unapenda huyo mwanamke jinsi unavyojipenda wewe, ungekubali utembee na slippers moja kwa miezi 3? Haiwezekani. Na kama haiwezekani, why huyu unamtembeza na slippers mbili, ya blue na ya red, na unasema ya kwamba acha tu aende? Ni kwa sababu haumpendi. Kama unapenda huyu dada, inakuwaje leo ya kwamba kiboko ya kuchapa ng'ombe ndiyo umeiweka kwa ajili ya huyu mwanamke? Swali ni, ingekuwa wewe unaweza stahimili hizo viboko? Yote haya yanatendeka kwa sababu haumpendi. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu alituitia kupendana. Anasema ya kwamba 28, akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Ndoa ambazo hazina upendo haziwezi ishi. Huduma ambazo hazina upendo zitagawanyika. Sababu mahali kuna upendo kuna kuishi. Kuishi maana yake kuna uzima. Uzima maana yake kuna afya. Afya maana yake kuna mtiririko wa baraka. Inamaanisha nini? Mahusiano ya watu ambao wana upendo hayawezi zama, yataishi. Kwa sababu kitakachobeba mahusiano haya ni yule Mungu anayesimamia upendo, atabeba mahusiano haya. Wapendwa, turudi katika nafasi ya kupendana. Ili mambo ya mapenzi jiweke kando kwanza. Angalia huyu, mpende, mpende. Jinsi ambavyo naweza onea huruma mshirika mwenzako, ndivyo jinsi Mungu anataka uonee huruma yule anayekupenda ama yule wewe unayempenda katika jina la Yesu. Kuna siku sijaisahau hiyo siku. Nilikuwa na kapikipiki mzee na nilikuwa nauza maskosi, nilikuwa nafanya safari tena huku Miro, nilikujanga huku Miro. Siku moja nikiwa nimebeba customer kwa bodaboda kwako kapikipiki huko Maraha, kakatoboka. Nilikuwa saa 3 ya usiku, kakatobokea Maraha. Pikipiki ni nyepesi ikitembea, but kama haitembei ni mzito. So wakati nikawasha, baada ya kutoboka, kakakataa kuwaka. Sikia nikwambie, hiyo mlima ya Maraha kutoka huko soko nilisukuma kufika hapo hospitali ya Kingdom, nikachoka, nikakaa chini, nikasema leo Kama itanipata hapa, acha inipate. Ona kitu kilitendeka. Mama na watoto wakiwa nyumbani hapa Webuye Town, wamengoja saa 3, saa 4, saa 5 sijatokea. Simu sikukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuja kwa stage hapo Lions, wakauliza, wakawaambia raundi ya mwisho ameenda, amepeleka mtu wapi? Maraha. Wakachukua hiyo njia ya kwenda Maraha, wakakuja mpaka kwa chuma za kwenda huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakateremuka na watoto kina Shekina na Tano, wakateremuka. Shila alikuwa hajazaliwa wakati huo. Wakateremuka, walinipata nikiwa nimekaa kwa barabara. Mama alilia, watoto wakalia, na mimi nikajipata ninalia. Nikawauliza, mnalia nini? Mama kaniambia, ninahuzunika sana kulingana na maisha ambayo nayapitia kwa ajili yetu. Ninahuzunika sana kulingana na kile unachokipitia kwa ajili yetu. Swali ni, umefika level ya kuhuzunika kwa ajili ya matatizo na mateso ya yule unayependa ama ya yule anayekupenda? Wengi mnasema kwamba ni wanaume, acha wajikaze, waliumbwa kuteseka. Wewe unasema kwamba ni wamama, wazazi wao watawasaidia. Sikia nikwambie, ile wakati alisema kwamba ninakupenda, akaacha wazazi wake, alikutegemea wewe usimame kwa nafasi ya wazazi wake. Anakutegemea wewe usimame kwa nafasi ya rafiki yake. Inamaanisha nini? Usipomjenga, usitarajie mwingine yoyote kumjenga, na yoyote atakayemjenga hawezi fika kwa kina ya jinsi anavyokudhamini wewe na kuamini neno utakalonena, kwa sababu ndani ya moyo wa huyo mtu hakuna mwingine ameingiza ndani ya moyo wake isipokuwa wewe. That is why aliignore wengine wote akakukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Penda yule anayekupenda kama nafsi yako. Unaweza sema amina. Sasa zingatia haya mambo matatu. Zingatia haya mambo matatu. Jambo la kwanza, muonyeshe upendo unayempenda. Lizingatie hili. Nimeliongea, nimelirudia. Muonyeshe upendo yule unayempenda. Muonyeshe upendo yule anayekupenda. Upendo haishii tu kwa kuishi. Upendo haishii tu kwa maneno. Upendo inaonyeshwa. Muonyeshe ya kwamba unampenda. Muonyeshe, urespondi kwa ile upendo anayekupenda. Anaweza kuwa mdozi wako, muonyeshe. Sababu miongoni mwa watoto waliajiriwa kazi na wengine aliwakataa, alikukubali wewe. Kwa sababu gani? Alikupenda. Muonyeshe ya kwamba mdozi, respondi kwa ile upendo ambaye alikuonyesha kwamba anakupenda. Usiichukulie kawaida, kwa sababu sio wewe peke yako ambaye hauna kazi, walikuwa wengi, but akakuchagua miongoni mwa wengi. Kwa maana gani? Alikupenda. Hata mimi mchungaji lazima nikuonyesha kwamba ninakupenda na ninakudhamini. Kwa sababu gani? Wengi mmevuka makanisa mengi hadi mkakuja kwa kanisa kama bati. Sio kwamba mimi ni special kuliko wahubiri wengine, ni upendo wa Kristo imekuleta. So lazima nirespondi katika upendo huo ambao umenionyesha wa kunidhamini. Wengine mnashindwa kusaidia familia, mnatoa sadaka za kujenga na kusaidia kanisa. Ni upendo. So lazima turespond katika upendo huo. Muonyeshe. Salimia jirani yako, mwambie kwamba onyesha yule anayekupenda ya kwamba na wewe unampenda. Wengi mnajipiga kifua ya kwamba ni right yangu kupendwa. Sikia nikwambie my dear, si lazima upendwe. Na kama umeona umependwa, shukuru Mungu na urespondi kwa hiyo upendo. Wengi mnafikia kwamba ni lazima uletewe chakula. Si lazima. Si lazima ulipiwe nyumba. Si lazima upigiwe simu ya kukujulia hali. Ni sababu na kupenda. Wengine wanakopa credit ndio wakupigie sababu ya upendo. Wengine wako jua kali. Unajua, wengine mnaelewaga why hii kazi inaitwa jua kali. Mnaelewa? Sababu iwe kwa jua iwe kwa mvua utafanya. Hawezi fanya kazi ya jua kali na umbrella. Hawezi fanya kazi ya jua kali eti umejikinga kwa kivuli. Utapambana tu na hiyo jua. Una sweat jinsi ambavyo una sweat. Na baadaye anakutumia shilingi 200. Anakuambia my dear ama my husband, fanya hivi na hivi.
Ni upendo. Respond kwa hiyo upendo, muonyeshe ya kwamba una respond katika upendo huo. Lakini jambo la pili, mwambie maneno ya upendo unayempenda. Mwambie maneno ya upendo yule unayempenda. Mwambie. Wengi hamwezi tamka, na wengi unasema eti oh, wasichana tuna aibu. Swali ni una aibu kiasi gani hadi kwa yule unayempenda? Una aibu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Una aibu gani? Ama muone mimi jinsi namwambia Pastor John. Naambia kwamba miongoni mwa wadada warembo it is you. Na mbele na nyuma hakuna mwingine isipokuwa wewe. Namwambia sababu ninakupenda. So maneno haya nisipomwambia, sababu yako ndani ya moyo wangu, utashangaa nayaambia huyu maidi. Sababu iko ndani yangu na ni lazima niyatoe. Mwambie yule unayempenda maneno ya upendo. Salimia jirani yako, mwambie unakuwa na maneno ya upendo wewe, ama uko na maneno ya chuki tu? Wasikudanganye hata mwenye ya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana bubu wanaongeanga, hata kama huwezi ongea kwa sauti, atakuchorea na kwamba akuchorea na akwambie Bwana Yesu asifiwe. Akwambia kwamba hii nimechora ndio iko ndani ya moyo wangu kwa ajili yako, na utaielewa. Sasa wewe unayeongea Kizungu iko kwa ulimi, Kiswahili iko kwa ulimi, Kibukusu inashika ulimi. Why ikikataa kwa Kiswahili, wewe mwambie Kibukusu. Ikikataa Kibukusu, ongea Kizungu. Lakini yule anayekupenda anastahili yasikia hayo maneno ya jinsi unavyompenda. Yaeleze. Ikikataa kuongea, yaandike. Jina la Bwana libarikiwe. Yaandike. Nilimwandikia Pastor Joy jana kamese na nikakaweka kwa mtandao. Nikamwambia mnisaidie ku appreciate my dear wife. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alisoma hapo kakitu. Hiyo ndio ilikuwa wapi? Kwa moyo wangu. Sasa nisipomwambia utashangaa sababu inanikuna, naweza mwambia huyu mama ana. Sababu iko ndani na ni lazima itoke. Sasa wewe unaitoanga wapi? Ambia huyu jamaa, ambia huyo dada, ambia huyu mtoto jinsi unavyompenda. Na leo nimeamka asubuhi nikamwandikia Maisara na nimeweka audio kwa WhatsApp na nikatumia mwalimu wake class teacher, nikamwambia please pea Maisara sikie hii, pea Maisara sikie hii, sababu ni upendo ambao ninapenda familia yangu, so lazima niwaambie watoto wangu wasichana. Niliwaambia jana, nikawakumbatia, nikawaambia my daughter Shekina, my daughter Shiro, I love you so much, na nikawapea kakisi, nikamwambia ninawapenda. Hey, nikamwambia I'm ready to die for you. Niliwaambia naweza fanya chochote hata kama itanigharimu damu kwa ajili yenu, kwa sababu nimeitwa mwanaume kwa ajili yenu. Ninawapenda. Kabla wajadanganywa na ulimwengu, acha wapokee kutoka kwa wazazi ya kwamba baba ananipenda. Wakihisi ile kumbato, ile hai ambayo nimewahai, kakienda shule, kanaendanga kakiwa kazito. Juzi nilisikia lakini hiyo siwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia akaniambia eti daddy, leo nimepeana mshene shuleni. Nikamwambia aha, mshene gani? Akaniambia kwamba nilimwambia wanafunzi wenzangu ya kwamba my dad anajua kupika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kupika kila kitu. Ah, nikafika nikamwambia hiyo ni mshene mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie wale mnayowapenda jinsi ambavyo nawapenda.